Kamishna wa Sera ya Ununuzi wa Umma, washiriki wa kikao, naomba kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu, mwingi wa rehema, ambaye ametuwezesha kufika siku hii ya leo ikiwa salama. Aidha, napenda kuwashukuru wote kwa kuitikia wito wa kufika kushiriki katika kikao hiki cha kupokea maoni kuhusu uandaaji wa kanuni za rufaa za ununuzi wa umma za mwaka 2024 ili kuiwezesha sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 kutekelezeka kwa ufanisi. Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ambayo imeanzishwa mwaka 2018 ni mdau muhimu sana katika sekta ya ununuzi wa umma, na hii inatokana na ukweli kwamba ofisi hii imekasimiwa jukumu la kuiwakilisha serikali pamoja na taasisi zake katika mashauri yote ya madai na usuluhishi yanayokuwa yamefunguliwa dhidi ya serikali. Kwa lugha nyepesi, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ndiyo law firm, ndiyo kampuni ya uwakili inayoiwakilisha serikali katika madai yote yakiwemo yale yanayofunguliwa katika PPAA. Kwa hivyo ni furaha yangu kubwa sana na niendelee kuwashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu na adhimu ambalo kama alivyoeleza kamishna, ununuzi wa umma ndio mzizi wa maendeleo wa taifa letu, kwa sababu asilimia kubwa ya bajeti ya serikali, ukiachana na ile ya kulipa mishahara, inapitia ununuzi wa umma. Ndugu washiriki wa kikao, kukutana kwetu hapa ni muhimu, kwani kupitia maoni tutakayoyapata kutoka kwenu yatasaidia utendaji wa PPAA, Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla. Umuhimu huo unachagizwa na mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika katika sekta ya ununuzi wa umma nchini, ambapo hivi karibuni tumeshuhudia kutungwa kwa sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023. Sheria hii mpya ya ununuzi wa umma imeboresha masuala mbalimbali ikiwemo kupunguza muda wa kushughulikia malalamiko na rufaa zinazotokana na michakato ya ununuzi wa umma. Kwa mfano, muda wa siku 7 za kazi kwa ajili ya kusubiri malalamiko ya wazabuni, yani cool off period, kabla ya kutoa tuzo umepunguzwa na sasa umekuwa siku 5 za kazi. Muda huo hautajumuisha pia ununuzi ambazo hazihitaji ushindani kama vile single source, minor value procurement na shopping. Pia muda wa afisa masuhuli kushughulikia malalamiko ya zabuni umepunguzwa kutoka siku 7 za kazi hadi siku 5 za kazi pale ambapo hajaunda jopo. Endapo afisa masuhuli ataunda jopo la mapitio ya malalamiko, basi atakuwa na siku 7 za kazi na atatakiwa kuwajulisha washiriki wote wa zabuni juu ya uundwaji wa jopo hilo. Sambamba na hilo, muda wa PPAA kushughulikia malalamiko au rufaa umepunguzwa kutoka siku 45 hadi siku 40. Hivyo, ili kuwezesha utekelezaji wa sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023, PPAA ipo katika mchakato wa kuandaa kanuni za rufaa za ununuzi wa umma za mwaka 2024, ambapo pamoja na mambo mengine kanuni hizi zitatoa wigo mpana wa kuwasilisha malalamiko na rufaa. Mabadiliko haya yatatoa fursa kwa wazabuni kushindana kwa haki na uwazi katika zabuni mbalimbali za umma. Ndugu washiriki wa kikao, natambua kuwa sote tumeshiriki katika kikao kazi cha leo ili kuiwezesha Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma, yaani PPAA, Kupokea maoni yatakayowezesha uandaaji wa kanuni za rufaa za ununuzi wa umma za mwaka 2024. Hivyo ni muhimu kuwasilisha maoni yatakayowezesha uundaji rasimu ya kanuni za rufaa za ununuzi wa umma za mwaka 2024. Ndugu washiriki wa kikao, ni imani yangu kuwa kupitia kikao kazi hiki, maoni ya wataalamu wetu iliyokutana hapa yatasaidia kupata kanuni bora zinazoendana na mazingira ya sasa pamoja na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Ndugu washiriki wa kikao, kwa kuwa sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 imeelekeza shughuli zote za ununuzi wa umma kufanyika kwa njia ya kielektroniki kupitia mfumo wa NeST. Kadhalika, imedokezwa kuwa moduli ya kupokea na kushughulikia malalamiko au rufaa zitokanazo na michakato ya ununuzi wa umma nayo inakamilika katika mfumo wa NeST na inatarajiwa kuanza kutumika mwezi Julai 2024. Natoa rai kwenu wazabuni mjitahidi kutoa maoni yatakayosaidia kuepukana na malalamiko na rufaa zisizo na ulazima, kwani kufanya hivyo kutaokoa muda na kusaidia serikali kupata thamani halisi ya fedha zake. Ndugu washiriki wa kikao, nina uhakika kupitia kikao hiki tutapata maoni na michango chanya ambayo itaiwezesha Mamlaka ya Rufaa ya Rufani ya Zabuni za Umma, yaani PPAA, kupata kanuni za rufaa za ununuzi wa umma za mwaka 2024 zinazoendana na wakati, zitakazowezesha serikali kupata thamani halisi ya fedha katika ununuzi wa umma. Ndugu washiriki wa kikao, kwa kuzingatia umuhimu na uzito wa kikao hiki, nisiwe mwenye maneno mengi. Mwisho kabisa, napenda kuwapongeza PPAA pamoja na Wizara ya Fedha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kusimamia zoezi la uandaaji wa kanuni hizi zitakazowezesha serikali kutumia rasilimali zake kwa wakati, uwazi na haki. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na ninawatakia kikao chema chenye mafanikio. Hivyo basi, natamka rasmi kuwa kikao hiki cha kukusanya maoni kimefunguliwa rasmi.
Ununuzi wa umma nchini unasimamiwa na Sheria ya Ununuzi wa Umma sura namba 410. Katika sheria hii imeundwa Mamlaka ya Rufani wa Zabuni za Umma, yani Public Procurement Appeals Authority, tunapenda kuita PPAA kurahisisha maisha. Lengo likiwa ni kushughulikia malalamiko na rufaa zitokanazo na michakato ya ununuzi wa umma. Pia mamlaka hii pamoja na majukumu yake mengine ina jukumu la kupokea na kusikiliza malalamiko ya wazabuni ambao hawakuridhishwa na uamuzi wa kufungiwa, yani blacklisting. Pia kushiriki katika zabuni za umma maamuzi yanayotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma, yani PPRA. Ndugu mgeni rasmi, Sheria ya Ununuzi wa Umma imekuwa ikifanyiwa marekebisho katika nyakati tofauti. Hii ni kutokana na mahitaji ya wakati husika pamoja na maendeleo ya kisayansi, kiuchumi, kiteknolojia, kimazingira na kadhalika. Samahani. Ambapo kabla ya mwaka 2001 shughuli za ununuzi hapa nchini ziliongozwa kwa kutumia miongozo tuliyoirithi kwa wakoloni, yani Financial Orders Part 3. Miongozo hii ilifanyiwa marekebisho mara kwa mara, ambapo mwaka 1965 kulifanyika marekebisho madogo tukapata Financial Orders Part 3 5th edition. Kwa wale wa siku nyingi kidogo kama mimi, hizi zilikuwa zinaitwa Stores Regulations. Ilipofika mwaka 2001 sheria mpya ya ununuzi wa umma namba 3 Ya mwaka huu wa 2001 ilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hivyo kufuta mwongozo uliokuwa ukitumika hapo awali. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2004 serikali ilifuta tena sheria ya ununuzi wa umma namba 3 ya mwaka 2001 kutokana na mapungufu yaliyokuwepo katika sheria hiyo, na ikaamua kutunga sheria nyingine ya ununuzi wa umma iliyoitwa Sheria ya Ununuzi wa Umma namba 21 ya mwaka 2004. Sheria hiyo ilitumika hadi kufikia mwaka 2011. Hapo tena serikali iliifuta sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka, ilifuta sheria ya ununuzi wa umma namba 21 na kuja na hii sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011. Kama vile haitoshi, sheria iliyofutwa, yaani kufutwa kwa sheria kulitokana na mambo mengi, lakini ya kwanza kuendana na mabadiliko yaliyokuwa yakitokea duniani, lakini pia kutoa nguvu na mamlaka zaidi kwa vyombo vya kusimamia ununuzi kuweza kutekeleza shughuli zake. Hata hivyo, ilipofika mwaka 2016 sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho madogo ambayo yaliendelea kusomeka pamoja na sheria hiyo ya 2011. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine kuendelea, serikali iliamua tena kuifuta sheria ya ununuzi wa umma namba 7 mwaka 2011 ambayo ilisomeka pamoja na marekebisho yake mwaka 2016 na kutunga sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023, yaani mwaka jana. Sheria hii imerekebisha mambo mengi. Baadhi ya mambo hayo ni muda wa kushughulikia malalamiko ya rufaa zinazotokana na michakato ya ununuzi, na pia imeweka mkazo katika matumizi ya mfumo mpya wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, yaani NeST. Sasa hivi taasisi zote pamoja na watoa huduma wote watapaswa kufanya shughuli zote za ununuzi kupitia mfumo wa NeST. Hili ni sharti ambalo limewekwa kwa sheria hii mpya. Katika sheria iliyopita sharti hili halikuwa la lazima, mtu alikuwa na option, na kama kawaida unapotoa option huwezi kumlaumu mtu anapotumia uhuru wake wa kutumia hizo options. Kwa hiyo wengi waliopti kuto kutumia mfumo, lakini kutokana na uzoefu ambao tumeupata sehemu mbalimbali kwa ulimwenguni, matumizi ya mfumo yanarahisisha sana utendaji wa kazi, uwekaji wa kumbukumbu, hata kuondoa vishawishi vingine vinavyotokana na kuonana uso kwa uso na watu pia vinapungua. Masuala ya uwazi nayo hatuwezi kuyasemea sana, lakini inakuwa ni rahisi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, ni imani yangu kwamba kupitia kikao hiki tutapata maoni ya michango chanya ambayo itaiwezesha Mamlaka ya Rufaa za Ununuzi wa Umma kupata kanuni za rufaa za ununuzi wa umma za mwaka 2024 zitakazoendana na wakati, ambapo zitaiwezesha serikali kupata thamani halisi ya fedha katika ununuzi. Kikubwa ambacho napenda kuzungumza hapa, kanuni hizi zitaweza kutumika kwa kupitia mfumo niliozungumza hapo nyuma. Kwa maana hiyo, malalamiko yote yanayohusiana na zabuni nayo yatalazimika kupitishwa katika mfumo huu mpya wa ununuzi unaoitwa NeST. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa muda wa kushughulikia malalamiko na rufaa umepungua na shughuli zote za ununuzi zinafanyika kwa njia ya elektroniki, Mamlaka ya Rufaa Zabuni za Umma yani PPAA ipo katika mchakato wa kuandaa hizo rasimu ambazo nimezitaja, rasimu ya kanuni za rufaa ya ununuzi wa umma.
Na jukumu leo mbele yetu leo ni kutoa maoni ili kuboresha kanuni hizo kwa maslahi mapana ya sekta ya ununuzi na taifa kwa ujumla. Ninawiwa vigumu kurudiarudia, nimerudia mara nyingi sana haya maneno, sio mimi tu, na hata wenzangu wengi wakizungumzia umuhimu wa ununuzi wa umma katika maisha yetu kama Watanzania, kama taifa. Hakuna taifa ambalo halinunui, halipo. Na ili liweze kusurvive lazima linunue, lazima lifanye acquisition. Na ununuzi ndio unatengeneza input za kuweza kutekeleza kazi mbalimbali za serikali. Kwa wasomaji wa Biblia, mimi ni Mkristo, mtaniwia radhi, nitazungumza kule na kufahamu kidogo. Wasomaji wa Biblia katika kitabu cha Mwanzo, nafikiri sura ya 10 na sura ya 41, nitasoma kwenye mstari wa 12 na kuendelea. Kinamzungumzia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu aliteuliwa, kuna stori ndefu nyuma yake, sitakwenda huko, lakini mtawala wa Misri baada ya kuoteshwa ndoto iliyomuonyesha mambo ambayo yalimtatiza, aliamua kupata ushauri wa wanaotafsiri ndoto. Walikuwa watu namna hiyo zamani, waganga. Sasa ndoto ya kwanza aliota ng'ombe 7 wakiwa wenye afya nzuri sana. Baada ya ndoto ile akaona ndoto nyingine tena ya ng'ombe 7 waliokondeana sana, wakiwa wamedhoofika sana. Ndoto hiyo ilijirudia rudia mara kadhaa kiasi kwamba ilimnyima raha yule kiongozi. Alijaribu kupata ushauri mbalimbali kutoka kwa hao wanajimu na watafsiri ndoto, lakini walishindikana. Ndipo alipoelekezwa kwa huyu mtu anaitwa Yusufu. Mtu huyu alikuwa yuko gerezani wakati huo. Sasa akaja akamwambia afuatayo, akamwambia ndoto hizo zinakuonyesha yajayo mbele yako. Kutakuwa na miaka 7, ndo wale ng'ombe 7. Kutakuwa na miaka 7 yenye neema na mavuno mengi, na baada ya miaka hiyo 7 utafuatiwa na miaka 7 mingine yenye njaa kali na dhiki. Alichofanya yule mtawala, alimteua Yusufu apite nchi nzima anunue na kuhifadhi chakula cha kutosha. Nazungumzia ununuzi jamani. Na kwa kufanya hivyo, kuna stori iko ndefu sana pale, nitaimalizia yenyewe. Kwa kufanya hivyo aliweza kuiokoa nchi ya Misri kutokana na baa la njaa. Aliwezesha hata nchi za jirani wakiwemo na ndugu zake ambao walimfanyia mambo ambayo sio mazuri huko nyuma, walikuja kusalimika kutokana na hatua ya ununuzi na kuhifadhi aliyoifanya Yusufu. Hayo aliyofanya hayo, baadhi yake tunayafanya sasa hivi hapa. Leo hatuna Yusufu wa kumtuma afanye kazi, lakini tunatengeneza utaratibu ule ule ambao Yusufu aliufanya ili nchi yetu iweze kuneemeka, sio kwa kuweka chakula tu, lakini kwa kupanga mambo vizuri ili tuweze kupata mambo mengi mazuri.